Winome TV. Sisi ni familia mpya.
Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Winome TV, ni matumaini yangu kwamba wewe ni mzima, lakini pia uko salama, uheri wa afya. Nimekuja kwenye kituo maarufu cha mpira wa miguu Wembley Stadium, ambapo unakutana na mzee wa Simba kama ambavyo imekuwa kawaida yetu kuja kukutana naye, na leo ninapofika tu hapa kanionyesha Simba mashabiki ambao zilikuwa zimefungwa kwa maana ya TV karibia mitaa kadha wa kadha Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam kuanikiza timu yao baada ya adhabu ambayo iliwakumba ya kuto kuingia uwanjani. Pengine mzee atatuambia siri ni nini ya kushinda mchezo wakiwa hawana mashabiki. Mzee wangu, shikamoo.
Ndarabo, jambo kijana.
Mambo vipi?
Mambo ma...
Unaonekana kama una huzuni.
Huzuni hamna, labda wana Yanga ndio acha huzuni, wanalia kabisa.
Wanalia.
Wanalia kabisa eh.
Wanasema Simba imetia fora, imeongoza kundi ikiwa ina kwa maana imepata alama 13, imemweka nyuma Mwarabu na imeweza kushinda uwanja wa Mkapa ikiwa haina mashabiki. Wewe unazungumziaje? Yaani siri ni nini?
Kwa ujumla sisi tunamshukuru Mungu. Leo ilikuwa ni siku ya ibada, watumishi mbalimbali walikuwa wanaomba na kulikuwa na wachungaji walikuwa wanaiombea Simba ishinde, na hata mimi pia nilikuwa naiombea Simba ishinde. Na kiukweli sisi shida yetu wana Simba tulikuwa tunahitaji tushinde, na ndio ilikuwa shida yetu kubwa, tumfunge Mwarabu. Mwarabu huyu tumemkaribisha Tanzania kwa Mkapa, tulikuwa tunamuuliza zile goli mbili kwao kipindi cha pili alizipataje zile goli mbili, na sasa ameona mwenyewe Mwarabu, ameshuhudia mwenyewe Mwarabu. Mwarabu alidefense, aliweka viungo, aliweka mabeki wake mahiri, lakini mimi nilimwambia mtu mmoja akasema hapa tu, nikamwambia hawa tunawapiga, na kweli tukawapiga Waarabu, wameondoka, wafike salama watakako kwenda huko Algeria, sijui ni Algeria, sijui ni wapi, watajua wenyewe.
Pwa! Yanga hawapo tena kwenye michuano ya kimataifa. Tia neno.
Simba si tumeshaingia kimataifa tayari na tulishaingia, ila tulikuwa tunahitaji kuongoza, maana ukishaongoza kundi utaenda away. Ukienda away mechi ya robo unarudi nyumbani, unakuja kumkanda mtu ukiwa umetulia kama ulivyowakanda Waarabu. Yanga wameondoka. Yanga wameondoka kwa maana ya kwamba Yanga hawana nguvu, Yanga hawana uwezo, Yanga hawana plani kwa ujumla. Ila mimi niwasikitikia Yanga, niwape pole Yanga, uwezo wao tuseme benchi la ufundi labda na yule tajiri yao yule ana kiwewe sana, nadhani labda atulize kichwa kwa sababu mambo ya mpira, mimi nadhani yule nasikia anauzaka magodoro, yule angerudi kwenye magodoro tu, mambo ya mpira amemshinda. Kwa sababu gani? Ilikuwa sio vizuri kumwondoa Gamondi. Gamondi alikuwa ni kocha mzuri, kocha mwenye plani, kocha mwenye uwezo, kocha mwenye mbinu mbalimbali za kimpira.
Lakini pengine hapo hapo unasema Gamondi ni kocha mzuri, lakini wanasema zipo sababu nyingi ambazo zilifanya Gamondi aondoke kwenye klabu ya Yanga, na miongoni mwa sababu ambayo ilimuondoa Gamondi kwenye klabu ya Yanga ni kwamba aliachia uhuru zaidi wachezaji. Unadhani pengine kama wewe, tutolee mfano, ni baba wa familia na unaiachia familia zaidi uhuru, pengine ifanye inachojisikia, unadhani utakuja kupanda au kuja kuvuna kitu gani? Huoni kwamba Yanga walifanya maamuzi mazuri? Tia neno.
Kwa ujumla kwamba pale sio kwamba yule Gamondi alitoa mwanya, kwa sababu Gamondi ni mwajiriwa na ameajiriwa na ile timu na bosi aliokuwa ametoa mwanya na wachezaji kuzurura. Nadhani labda hata wachezaji wenyewe no planning. Kwa sababu gani? Mtu ametoka labda Kongo, mwingine ametoka labda South Africa, wengine wametoka sio wametoka wapi, labda Liberia, wamekuja kucheza mpira, alafu unakwenda kwenye klabu kwenda kuzurura. Maanake nadhani basi wale wachezaji nadhani hawajitambui, na wachezaji wanashindwa kujitambua kutokana na bosi yule wa timu, kama nimekwambia, hana uwezo wa kuwa control wachezaji, akili zao na ufahamu, kwa sababu wale ni vijana. Unapowachia mwanya unawachia mwanya kweli. Yule tajiri, mimi nadhani angerudi kwenye magodoro yake, angefanya vizuri sana, ili aweze kuiachia Yanga. Pengine kuna mtu mwingine mwenye plani aweze kuiongoza Yanga. Na Gamondi kama Gamondi, mimi ni Gamondi nilikuwa sioni tatizo la Gamondi. Gamondi amewatoa Yanga mbali mpaka hapo.
Walikowafikisha. Na hata kama ni wewe kijana wangu, ukioa mke wako, una watoto wawili watatu, utamwachaje mke wako? Unaacha mke unaenda kuwa mke, unatoa, unaacha kocha, unaleta kocha. Wakaanza kwanza wale, mimi nadhani bodi ile mbovu, kwa sababu kwanza wamekimbia uwanja. Kwani ule uwanja wamekimbizwa na kocha? So wamekimbia wenyewe kwa shida zao. Yaani Yanga kwa tofauti na haya tuliokuwa tunaona, kuna kitu nyuma ya hichi. Ndio maana kinafanya Yanga imeharibika. Na mimi nilisema juzi, t-shirt hiyo hiyo ya mwaka juzi huwezi kuitumia mpaka leo, seme ni mpya. Mimi jezi zangu za Simba za msimu uliopita nimewapa jamaa zangu wa kijijini huko, wana Simba wenzangu na wao wavae. Sasa wachezaji Aziz Ki yule yule, sijui nani yule yule, sijui Bakome yule yule, unamtumia kila mechi.
Sawa sawa.
Hata kama ni wewe nyumbani kwako, vyombo vile una vikombe vingi vya chai, tumia vikombe mbalimbali ili kuweza kujiburudisha na kupata starehe. Wale Yanga nadhani wamepoteza ladha.
Kabisa.
Simba kama Simba janti la Afrika, tumaliza kazi.
Simba
Tumeongoza. Nadhani tumepata na pesa kwa mama Samia milioni 10. Vijana wanakwenda kula maini, wanakwenda kula mayai, wanakwenda kula cha maziwa. Mimi nadhani sasa hawa Yanga nadhani sasa hata marefa wa nchi hii waiangalie hii timu sana, kwa sababu kuna mechi nyingi sana za ligi tunaiona Yanga haishindi kihalali. Alafu ndio maana sisi tuliwaambia, kwa sababu mnabebwa bebwa, mnapendelewa pendelewa kwenye ligi, mkienda kimataifa hamtatoboa.
Anaambiwa kunywa maji kwanza. Pengine ni mfuate mzee wangu ambaye anaonekana kama vile hakubaliani kabisa na maneno ya kashfa. Hizi ni kashfa hizi, wameambiwa wananchi. Mzee wangu, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Heshima yako.
Marhaba, khairi.
Heri. Pengine tukufahamu, we mkongwe Jangwani au mkongwe Msimbazi?
Mjomba, ubaya ubwela.
Ubaya ubwela. Kwa wewe kumbe taulo lile lile.
Lile lile.
Wanasema Simba mnyama mkali wa mwituni, mnyama ambaye pengine hutakiwi kumletea mzaa Benjamin Mkapa. Ameshinda leo game yake. Unadhani ni wapi alikuwa bora zaidi kushinda CS Constantine ya Algeria?
Naomba niwe wazi. Simba tulishawaambia mapema tuko kwenye kipindi kigumu cha kutengeneza timu. Ukweli huo unaendelea kuwepo na unaendelea kuishi katika muda huu. Kadri timu inavyokwenda, timu inazidi kuimarika. Na ndio maana imekuwa na uwezo wa kushinda mechi ndani na nje. Lakini pia ile kauli mbiu ya Mkapa hatoki mtu, kauli mbiu hiyo imetokana na Simba. Sasa kuja kuihamisha ghafla, kuifanya kauli mbiu hii inaweza kutumika na mtu mwingine ni makosa. Wameikosea adabu Simba. Hiyo kauli mbiu ni ya Simba. Kwa Mkapa hatoki mtu. Na kauli mbiu hiyo inaishi. Pamoja na kuwa tunatengeneza timu leo, lakini bado kauli mbiu hii inaishi. Lakini pia niseme kwa upande wa wenzetu, mimi nilishasema mimi ni mzee wa Kitanzania. Nathamini sana hadhi ya nchi yangu. Nilitamani sana siku moja Simba na Yanga wote waingie hatua ya robo finali. Ingeletea heshima nchi kama nchi. Lakini wenzetu kwa bahati mbaya wamekuwa na tabia ya kubweteka. Unaona, nilisema nilivyohoji mara ya kwanza, nadhani wiki mbili zimepita. Mlinihoji hapa. Nikawaambia si Yanga kuifunga TP Mazembe sio kipimo sahihi cha kuiona kwamba Yanga yetu sasa ni bora, na hasa kwenye mashindano makubwa ya kimataifa kama haya. Yana timu wazoefu, timu zenye wataalamu, wachezaji wenye uzoefu wako kwenye timu hizi. Niliwaambia Yanga kuifunga TP Mazembe sio kipimo sahihi kuamini kwamba Yanga sasa inatosha kushiriki mashindano ya klabu bingwa Afrika. Na ushahidi huo wa kauli yangu umeonekana hadi leo. Umeonekana hadi leo. Kitendo cha kutoingia hatua ya robo, mechi unaicheza nyumbani, umehamasisha mamilioni ya Watanzania wamejaa kwa Mkapa, ni ushahidi tosha kwamba tulibweteka na matokeo ya TP Mazembe, tukasahau umuhimu wa mechi hii ambayo ilikuwa ni fainali. Mechi hii ya Yanga ilikuwa ni fainali. Kwa hiyo tungeelekeza nguvu kwenye fainali hii kuliko kubweteka na TP Mazembe, tusingekutana na madhara kama haya.
Sawa sawa, tungewekeza nguvu zaidi kwenye mechi hii, pengine tusingekutana na madhara kama haya. Ni maneno kutoka kwenye kinywa cha mzee ambaye pengine ni katika wazee wanaoifahamu historia pana ya mpira katika mawanda mapana kabisa ya kisoka. Niko Wembley Stadium, mahali ambapo bao Ndipo mahala pake, na hapa ndipo sehemu ambapo mpira wa miguu huwa tunakuja kuchukua madini kutoka kwa wazee wetu na washabiki wa soka. Na chukua fursa adhimu tena kukutana na shabiki mwingine tena kuzungumza naye kuhusu masuala mbalimbali ya kimchezo. Naye ni mzee wangu pia kiumri na anaonekana anatabasamu sana. Pengine atatujuza anatabasamu nini, ila kwa haraka haraka huyu ni shabiki wa Singida Black Star.
Mimi ombi langu ni hili tu.
moja
Tuombee hawa Yanga kwa kafu. Simba sisi tuna pointi nyingi. Pointi zimezidi. Yaani tuwapunguzie angalau pointi hizo mbili tu. Yaani Simba atolewe pointi mbili apewe Yanga angalau kwa sababu hawajiwezi. Tuombee kwa kafu kwa sababu wao hawajiwezi, wamezoa mbeleko. Basi sisi Simba tuombee kafu kama inawezekana angalau Yanga wapewe pointi mbili, Simba tolewe, sisi tuwape zile kwa sababu pointi nyingi.
Samani, Yanga msimu uliopita wao wanasema wao Yanga, sisi tumefika fainali shirikisho. Sasa tunataka Simba watupik walete kombe la shirikisho hapa Tanzania. Tia neno.
Sisi mbona Simba tushafika fainali mwaka 93. Tushacheza fainali.
Wao wanasema mwaka jana, achana na 93.
Anakutana na Marumo. Mwaka juzi sio anakutana na Marumo. Anakutana sio nani Galaxy, anakutana na Galaxy. Timu zinatoka vichochoroni, timu zinakuja hapa kutoka Sudani sio hazina hata viwanja. Hii sasa hichi ndio kipimo sahihi cha Champions League. Yanga ndio uwezo wao huo.
Yaani nisikilize ndugu zangu, lazima uelewe. Hata kwa sababu haya tunavyoongea watu wengi wanatusikiliza. Lazima tuongee vitu official na vitu ambavyo vinaeleweka. Kwa ujumla, labda mimi niwahabarishe wana Yanga. Finali walioicheza mwaka jana, Simba tumecheza mwaka 93. Hebu chukua 93 mpaka sasa hivi miaka mingapi? Na Yanga wamecheza mwaka jana. Mimi nakwambia na kuhakikishia, waangalia Yanga mpaka sasa hivi wanatoka kwenye makundi. Sio kwamba wanatoka kwenye robo kama walivyocheza na Mamelodi mwaka jana. Wanatoka kwenye makundi. Kwa hiyo inaonyesha kwamba Yanga hii kwa hatua hii, kwa mwenendo huu, kwa hali hii na udhaifu walionao, kuja kuiona tena Yanga inacheza robo finali Champions League, inakwenda kucheza finali kombe lolote katika makombe mawili, mimi nakwambia utakuja kunikuta hapa, miaka itakwenda. Yaani miaka hiyo Yanga atacheza labda finali labda ya shirikisho tena, lile jiwe la pale na Mvua Stadium liti hutalikuta, utakuta limeshasagwa siku nyingi. Ina maana vitu watu kuwao, yani mjukuu wangu labda watano ndio anakuja kushuhudia tena Yanga na anakwenda labda kucheza hiyo finali. Lakini wale Yanga mimi nilivyowatathmini, mimi nilikuwa nadhani Yanga watakuwa ni klabu ya watu ambao watakuwa wanajiheshimu, wanaheshimu soka, wanaheshimu Simba, lakini nimekuja kugundua kumbe Yanga ni watu wa matusi. Jana ndugu yetu mmoja wa Simba anaojiwa, mwana Yanga mmoja alimpiga ngumi. Mimi nadhani kuna sheria zinaweza zikachukuliwa, ila mimi ningeomba ile ndugu yetu mwana Simba msamehe tu, hajui alitendalo, kwa sababu yule ni kama alighafilika hivi, ni kama alizimia hivi. Unajua mtu akizimia anaweza akaamka alafu akavua nguo. Kwa hiyo yule asamehewe, kwa sababu nchi yetu sisi ni nchi ya amani. Labda niseme kwamba Simba kama Simba, Simba ni klabu kubwa, imesaidia mpaka Yanga kujulikana Afrika. Kwa sababu kama nakumbuka miaka mitatu iliyopita nyuma hapa, Yanga waliomba, mashabiki waliomba, wakasema tunaomba Simba waende robo ili na sisi Yanga tuweze kushiriki mashindano ya Afrika. Na Simba tukamwambia vijana kazeni kwa faida yetu, sio kwa faida ya Yanga, japo itakuwa ni ziada. Kweli Simba wakafanya vizuri, wakaingia robo, Simba wakaingia na timu zingine tukaingiza timu nne mashindano haya ya Afrika. Sisi Simba tuna uwezo mkubwa, na hili kundi ambalo lilikuwa pale Simba, Simba ni klabu kubwa, kwanza ni janti la Afrika, ilikuwa na hadhi ya kuongoza hili kundi kwa namna yoyote ile, ilikuwa na hadhi Simba, na Simba imefanya hivyo. Tumeheshimika, tumepewa heshima Simba. Tunasema kwamba Mungu asaidie Simba ilete kombe nyumbani.
Pengine nikiambiwa nipewe kibali, ningemchagua mzee wangu kuwa ni mshauri wa Simba wa mkoa wa Singida. Haya ni maneno ya mzee wao. Mashabiki wa Simba wamesema, mimi ni nani nipinge? Nadhani kwa leo tutaweka kituo hapo. Nadhani umefurahi kusikia maneno ya wadau wa soka, yapo ambayo yanalinufaisha taifa na yapo ambayo unayatumia kwa sehemu ya kuweza kupata mengi zaidi ya kifutiboli. Mimi sina la ziada na timu nzima ya Winome TV tuliokuwa hapa Wembley Stadium, Prosper akihakikisha kwamba unapata kila kitu kilichokuwa sahihi katika picha ngavu ya Winome TV, lakini Javen Nation akipata mawimbi ya sauti yanakufikia vyema. Kamera za Winome TV zilikuwa zikimulika katika viwanja vya Wembley Stadium, mahali ambapo bao huwa linachezwa, na sisi tunasema hatuna la ziada. Hii ni Winome TV, sisi ni familia mpya. Endelea kuenjoy soka. Langu jina naitwa Chief Watuta. Hadi wakati mwingine, karibu sana.